Mbaya ni kwamba inakuja tu zamu, familia A inapigana na familia B. Watoto wa mzee Reubeni wanapigana na watoto wa mzee nani? Wa mzee Yuda. Ni kawaida sasa duniani hapa. Sawa? Ni kawaida sasa Baraka akianzisha HHS anaanza kumshambulia Moses, alianzisha Moses Healing Ministry. Ni kawaida sasa imekuwa hivyo. Lakini familia zinashambuliana. Sawa? Baba yao ni mmoja, anaitwa nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini siku moja alisema kitu kimoja Yusufu akiwa anaongea na ndugu zake kule Misri, wakati wanarudi akamwambia msigombane njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Msigombane wapi? Njiani. Usianze kuwataki ndugu zako. Sawa? Wewe umepata neema ya kuhubiri vitu fulani, hubiri vya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Hubiri vya kwako, fundisha vya kwako, acha na yule naye ahubiri vya kwake, naye afundishe vya kwake. Na hii ni familia. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakutana mbinguni sisi wote, baba yetu ni mmoja. Kama wote tunaenda huko. Kama hawaendi sisi tutaenda, wao hawataenda. Lakini hujaitwa kuwa mwamuzi. Siku moja wale watu akamwambia Musa, nani amekuweka uwe mwamuzi kati yetu? Na wewe hujawekwa kuwa mwamuzi kati ya dini za watu. Jina la Bwana libarikiwe. Hujawekwa kuwa mwamuzi kati ya dini za watu. Fundisha ya kwako, weka mafundisho mazuri ieleweke, waielewe bila kushambulia za wenzako. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa ninachofundisha? Ninyi ni watoto wachanga sasa mmezaliwa, kwa sababu mnaweza mkakuwa vibaya. Libarikiwe. Mnaweza mkakuwa vibaya. Kila ukipata lesson kufundisha kwenye TV, haleluya, ni Bwana amenionyesha mchungaji Makunja pale amepotoka. We Bwana, wewe ndo Mungu amekuitia, achana nayo, hubiri ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Kama anasema tusiache kukutanika. Angalia sasa, sisi ni familia ya HHS. Kiliani ametoka amesema kuanzia leo nitakuwa HHS. Ametoka Makunja nitakuwa HHS. Ametoka mtu anaitwa John Maneno Mawazo. Ametoka mtu anaitwa Asha fulani fulani. Wamejiunga na hii familia. Sasa Biblia inasema tusiache kukusanyika ili tukue. Fundisha kukulia nini? Wokovu. Ili tukulie wokovu, tusiache kukusanyika. Kwa nini? Kwa sababu katika kukusanyika kama wanafamilia, hapo ndipo tunapata maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Na kila wakati tukikutana, yuko hapa baba yetu anaitwa Yuda. Mimi naitwa Yuda, yuko mzee huko anaitwa Yakobo. Nimechukulia mfano Yakobo. Nikisimama hapa mimi ni Yuda. Mimi ni Asheri, mimi ni Gadi, mimi ni Zabulon, mimi ni Naftali. Sawa? Na mimi nimeaminiwa, nimepewa.